Ah.
We can live in division.
Oya, inakuwaje?
Lord have mercy.
I see you in my vision.
Lord have mercy, Lord
Mm.
It's not an imagination.
have mercy.
Oh yes, I give you, I give you, I give you love. I give you, I give you love and affection. I give you, I give you, I give you love. I give you, I give you love and affection. I give you love. I give you love and affection.
Anaitwa Mr. Kamanzi, track inaitwa Fantasy. Ni track ambayo iko kwenye albamu yake ambayo imetoa mwaka jana mwishoni mwezi Oktoba. Inaitwa Solution, ina ngoma zaidi ya 10, sio eh? Inaitwa Fantasy.
Wake my fantasy.
Bonge moja la ngoma, bonge la ngoma, bonge la ngoma. Iwe ma tuko naye live Mr. Kamanzi kutoka Switzerland, Europe.
Wake my fantasy.
Yeah, man.
Yeah.
Greetings in the name of
Acha tubonge naye kwanza.
Take my hand, baby.
Mr. Kamanzi una moto sana.
Wagwan day, Wagwan day.
Irie, greetings, mambo vipi?
Poa poa. We can say that greetings in the name of the Most High, Wola Emperor Haile Majesty King Selassie I. Jah Rastafari.
Rastafari. How are them things over there, man?
Yeah, man. Wagwan. Life sweet, life sweet, life sweet.
Au sio?
Too busy. Busy life.
Yeah, man.
Yani hicho ndio kitu cha msingi. Busy life.
Sasa umekuja mwenyewe. Mr. Kamanzi, kwanza big up. Tumeona kupitia mitandao yako mbalimbali ya kijamii
Asante sana.
mwezi uliopita umekuwa na shows back to back, yani hujapumzika, shows ni nyingi.
Yeah, man.
Lakini sio tu shows, ni show ambazo tunaona audience ina turn up, inakuwa ni namba kubwa kwenye hizo venues.
Hiyo ni kweli.
Tuambie
Yeah.
hii inaleta tafsiri gani kwa title ya Mr. Kamanzi? And again pia umeshare stage moja na kundi la dancehall ma legend kabisa, nazungumzia T.O.K. Tuanzie hapo brother.
Yeah, man. Mimi nachoweza kusema ni kwamba nashukuru Mungu kwanza kila siku kwa kila opportunity ambayo ninayoipata. Unajua kupata show huku Ulaya pia na penyewe sio rahisi.
Yeah, not easy.
Inabidi uwe una watu ambao wanakupa connection pia.
You know that, man.
I'm so glad Spirit Revolution, yeah, I'm so glad Spirit Revolution wana buka wao ambaye always wakiwa wana book wananibook mimi, it means wana book Spirit Revolution. Wakiwa wana book Spirit Revolution wananibook mimi na wanambook Sugar Daddy straight away.
Yeah.
So
Yeah.
ni kitu ambacho kinafurahisha kwamba shows ambazo zinakuja zinakuwa ziko well organized na audience hata hapo unapoenda kufanya show unakuwa mwenyewe uko so motivated na unakuwa uko satisfied kwa kila kitu unachokifanya.
Yeah. Yeah.
Alafu audience ya huko iko so more welcome kwamba kila unapokuwa unafanya show wanahitaji wao wa include wao pia, sio unafanya show kama wewe.
Yeah.
Lakini zaidi ni kwamba mi kama Kamanzi anyway,
Yeah.
unajua kuwa na show, kupata show kama hivi unakuwa every time, every time yani una keep pushing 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 kwamba kila show, kwa sababu show zote ziko different, show zote ziko tofauti kabisa, kwamba kuna show ambazo ni za kawaida, unaenda unakutana na show ni za vijana peke yake, na kuna shows ambazo unazikuta wako ni mixed festivals.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hii kuna show ambayo kwangu mimi ilikuwa so special. First of all, ile nimefanya ilikuwa ni VIP show, ilikuwa Ufaransa, hiyo ilikuwa ni VIP tu.
Yeah. Yeah, kwenye theater. True. Big up.
Ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa niko, yeah, man, mimi mwenyewe nilikuwa niko surprised kwamba nimeshazoea nikienda kwenye show waga watu wanaanza kutana, show zinaanza saa 4.
Yeah.
Sasa this time nimeenda saa 1 kamili ukumbi umeshajaa, yani full up, no space, no space.
Nyomi. True.
Alafu naambiwa bwana, it's your time, it's your turn man.
True.
Sasa mimi nilikuwa najua naingia ndani naenda kukutana labda na hamna watu wa kutosha.
Yeah.
Naingia ndani mwanangu, ilikuwa ni one of the big surprise for me ever, kwa sababu ilikuwa ni show ni ya watu sio ni vijana walikuwa ni wachache, lakini more walikuwa ni watu wazima ambao wanataka kusikiliza mziki wa reggae.
Energy. Yeah.
Na hiyo kwangu mimi ilikuwa yani ni big surprise, to be honest.
Yeah, sure.
Then tukienda kwenye kundi ambalo show ya mwisho ambayo ya pili, show ambayo nilifanya na T.O.K.
Yeah, T.O.K.
Alikuwa ni BC na Silon.
Yeah, sure.
Wao walikuja, tulikuwa nao hapo Uswizi, so na mimi katika hiyo show nilikuwa one ambaye naweza nikafanya kitu kwa yani kusaidia kabla wao hawajaanza kuperform. It means kwamba mimi inabidi nifanye show yangu, na ilikuwa ni one of the great moment to share good stage tena na BC, kwa sababu kwenye tayari nilishakuwa na opportunity tena kufanya naye show tena, so
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. Yeah, sure.
ilikuwa ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe alikuwa yuko surprised kuniona tena huku Uswizi. So na jamaa tukachange so many different ideas, yuko so supportive na yeah.
All right, all right.
It's one of the great, yeah man, great, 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 great experience, kwa sababu wale jamaa wanafanya kazi more professional.
Okay.
So ukiwa unafanya nao show, it means kwamba you must have quality. You must have quality, otherwise you don't have no chance, bro.
Sure. Ndio. Yeah.
Kwa yeah man.
Mr. Kamanzi,
Yeah man.
Let me take you back. Mwaka jana uliachia Solution album.
Yes man.
Pia ukawapa fans na ngoma bonus track kwenye hiyo package ya album. Tuambie maana umekuwa busy by the way tangu uachie album, maana simu za interviews umekuwa upatikani.
Yeah.
Tumekupata leo hatimaye. Tunataka kufahamu album imekwenda vipi sokoni, in terms of numbers, imewafikia pia nchi ipi ambayo album ama nyimbo ipi ambayo imetembea zaidi?
Ngoja kwanza nikwambie, nasema kwanza asante, samahani sana kwa sababu najua mlikuwa mnanitafuta kwa ajili ya shows na vitu kama na interviews for long time, lakini mimi mwenyewe nilikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yamenibana ambayo mwenyewe nilishindwa kustahimili, kwa sababu ile album wakati inatoka nilikuwa ninaandaa tena album nyingine ambayo itatoka mwaka kesho, na nilikuwa naandaa tena EP nyingine ambayo itatoka mwaka huu.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa na vitu vingi ambavyo vinanifanya mimi kuwepo busy hivyo. Na kwa umeuliza kuhusu masuala ya album.
Yeah.
Album so far album inakwenda vizuri sana, kwa sababu nikiangalia hata numbers zina pick up, unajua.
Sure.
Na nashukuru Mungu. Yaani hii dunia kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusurprise wewe mwenyewe na ukashangaa, kwa sababu mimi album nyimbo nyingi ambazo zimesikilizwa sana, Fantasy imesikilizwa sana, Pandespart imesikilizwa sana, Pandespart imesikilizwa sana Ufaransa, alafu Fantasy imesikilizwa sana Marekani.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kuna nyimbo zingine, nchi zingine ambazo wamesikiliza sana hiyo album ni kuna Peru.
Yeah.
Peru. Acha, unajua hapa Europe watu wanasikiliza album. That is huwaga mimi sipendi kumention sana kwa masuala ya Europe kwa sababu Europe huku ni kama home. So na nataka nikwambie nchi zile ambazo ziko mbali kidogo ambazo wewe mwenyewe hata mtu ukifikiria unaona hizi nchi wamenijuaje mimi?
Yeah, true. Yeah, true.
Unajua nchi kama Peru, nchi kama Pakistan.
Yeah.
Pakistan wanasikiliza nyimbo zangu.
Yeah.
Kuna nchi kama Costa Rica. Costa Rica nyimbo nasikilizwa sana. Marekani wanasikiliza sana nyimbo yangu. South America wanasikiliza sana nyimbo yangu.
Okay.
Denmark wamesikiliza sana nyimbo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikikaa nikiangalia alafu nikakompare na hizi namba ambazo ziko sasa Ujerumani.
Okay.
Ujerumani wenyewe wanasikia, yani Ujerumani waga wenyewe waga most of the time wako kwenye peak.
Okay. Mr. Kamanzi.
Yeah. Yeah man.
Nimeona so far big artists sasa hivi wana show zao, wana tour zao Europe, Asia huko US. Kwako wewe of course umesha perform Africa, umesha perform pia nchi nyingi za Ulaya. Nataka kusikia kwako vipi lini tutakusikia una perform US, Jamaica huko Asia, na sehemu zingine pia?
Yeah, hiyo ndio mipango ambayo tulikuwa tunajaribu kuiweka sawa. Hiyo ndio mipango ambayo ilikuwa inajaribu kuwekwa sawa kwa sasa hivi, kwa sababu siwezi nikawapa good update ya hiyo kwa sababu bado management wanaendelea kudeal na hiyo kitu.
Yeah. Yeah.
Zaidi ni kwamba Jamaica tutaenda kwa sababu tayari na invitation nyingi kwenda Jamaica kufanya show.
Yeah. Ah, true.
La, of course wakati niko pia, wakati nilikuwa nashukuru Mungu pia ile nyimbo ambayo nilifanya We Nuh Fear Dem ambayo nilifanya na Capleton, ile nyimbo imenipa big big audience Jamaica.
Yeah. True, true.
Nashukuru sana kwa hiyo, kwa sababu ile nyimbo imenipick up sana.
Na tuweke clear.
Na yeah.
Umesikia? Ile ngoma ni ya Capleton, amekushirikisha wewe, si ndio?
Ile sio nyimbo yangu mimi, ile ni nyimbo ya Capleton kanishirikisha mimi.
Oh yeah. True, true.
Yeah.
All right.
Zaidi hapo nimeongea sana, tulikuwa tumekaa sana na BC, alafu tukaongea vitu vingi sana kuhusu mimi kwenda Jamaica kwenda kufanya baadhi ya nyimbo kule, kwa sababu yeye mwenyewe, yeye kama yeye ananiambia inabidi mimi niende kule ili tufanye vitu vingi zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yuko busy na masuala yake ya tour pia na vitu kama hivyo.
Yeah, true. All right.
Kwa hiyo tulijaribu tulimleta studio akakaa na sisi for few hours, lakini alikuwa yuko schedule yake ilikuwa iko so tight, hakuweza hata kumanage one day.
Okay.
So lakini alikuja studio, Vibe Studio, aka show love, tukakaa naye pale tukafanya naye vitu na vitu kama, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika, lakini let's keep it under carpet kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuja ambavyo hatuwezi kuviweka nani open sana.
Yeah, sure. Yeah. Okay.
Lakini watu wategemee kabisa Mr. Kamanzi atakwenda kufanya show Asia, Mr. Kamanzi atakwenda kufanya show Marekani, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vipo kwenye pipeline sasa hivi, kwa sababu Europe tayari, most of the time Europe nimeshapamaliza, na still shows za Europe waga hizo haziishi, au sio?
All right, all right. Okay.
Yeah man.
Yo, before we end up our interview tonight, anything for your fans all over Africa, Europe, US, Jamaica, Asia, just tell them.
Yeah man.
Kipi kina come up kwa Mr. Kamanzi? Eh?
Yeah. Soon, maybe soon this year, me I go drop one new EP with 7 track in a.
Yeah.
So me I go drop one new EP, me I go drop 2 videos, and enough things to come, because people them waiting for a long, long, long time, and them still want to hear more Kamanzi. You understand? So they can't keep cool.
All right.
The fire still burn, the fire still burn.
Yeah.
You understand? I say all of them people, them tune and waiting for you. Kamanzi wagwan, you see me? Enough of them ring up, enough of them ring up.
Ebana Bongo tumekumisi bana kwenye shows mazee, kwenye mafestival nini.
Yeah, man, yeah, man.
Yeah.
Tanzania nadhani kuna mtu mmoja alikuwa anataka kunileta, lakini siwezi nikaiweka bayana zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa vizuri kwenye masuala ya
Official. Sawa. Agreement.
masuala ya accountant, unajua.
Okay. Okay. Numbers.
Kwa hiyo na numbers ziko chini kidogo, na management hawajaruhusu kitu kama hicho, so just wait and see.
Okay. Yeah. All right.
Wakifika sehemu ambayo tunaitaka, Kamanzi atatua Bongo, atafanya show, au sio?
Ebana mimi na
Wasanii naweza nikasema pia kuna baadhi ya surprise ambazo nitakuja kuwatumia, kwa sababu kuna nyimbo ambazo tayari nimefanya pia na artist kutoka Tanzania. Watu wataanza kusikia nyimbo zangu nyingine, kwa sababu pia watu sometime wanasema, oh, Kamanzi vipi, mbona uimbi Kiswahili?
Yeah.
Sasa nadhani kuna baadhi ya nyimbo zitaanza kutoka ambazo ni za Kiswahili, at least watu waanze kujua kwamba aha.
Sawa, sawa.
Kuna baadhi ya watu pia walishaniambia huyu jamaa ni Mganda na huyu jamaa sijui ni nini, lakini mimi nawaambia this is original, wananitupa huko, lakini mimi am original Tanzanian man, you see me?
Wanakutupa huko. Bana.
Yeah man.
Ebana, ninakushukuru sana Mr. Kamanzi kwa muda wako.
Yeah man, big up on yourself, big man, yeah? One love and yeah.
Okay. Okay.
Link up, link up, link up.
Yeah.
Maximum Tanzania respect. This is original Mr. Kamanzi. Yeah, the fire can cool.
True.
Up top. Up, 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 up. Bang.
Airi.
Yes, ilikuwa ni interview na mwanamuziki wa kimataifa. Huyu pia ni mbongo by the way, anaitwa Mr. Kamanzi, anaishi zake huko Ulaya, anafanya game ya reggae na dancehall since back in the days, and alikuwa na shows back to back mwezi uliopita and anafanya poa sana. Eyo, thank you to kwa wote ambao wamekama manager wa Bait Calypso na huyo M-Place na Bait pia kaachia ngoma mpya. Ukizama hapo kwenye YouTube, ngoma iko pale kwenye ma audio ma Spotify kote huko. And big up to M-Place Mi Mwangi Outaway Nairobi Kenya, ametisha sana, imekuwa fire. Big up to Mr. Kamanzi, big up to mi Brejen Miliko Boy behind the camera, director Mams Boy normal. Eyo, nicheki kwenye peji zangu, IG ni Dimateo_tz, lakini Twitter ama X ni Dimateo Africa. Ukizama kwenye TikTok ni Dimateo Zion, Facebook pia ni Dimateo Zion. Eyo, tu link up tena same place, same time, hapa hapa next week. Shoboy Dimateo Zion aka mzee wa Vibe, I'm out.